Hai, mambo.
Poa, mambo.
Kwanza pole na safari.
Asante sana.
Unajisikiaje baada ya kulichukua kombe? Mechi tatu na umechukua kombe.
Nimefurahi, nimefurahi. Unajua hii ni kitu ya timu na wananchi family.
Ulijisikiaje baada ya kutoa assist na kutupia kamba kutikisa nyavu za South Africa?
Nimefurahi. Unajua mimi napenda kusaidia timu. Nipo hapa kwa ajili ya kusaidia timu. So na mimi nimefurahi, nimecontribute. Sasa nataka kusema asante kwa mtu wote ananisupport. Nataka kusema thank you to the coaches who bring me here and I will continue doing my best.
Mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs, Prince Dube, kwako umekuongezea kitu kwa kiasi gani kuelekea katika msimu ujao?
Unaona hii kama ni mechi tunacheza especially na timu za nje, inakupa experience especially kama kutafika muda tutacheza Champions League. So nimepata
Na upo tayari, umeshajiandaa tayari?
mimi niko ready, unajua nipo ready kufanya kazi na kupambana kwa ajili ya timu.
Mashabiki wanakuita Prince Dube muuaji anayetabasamu. Umejiandaa na unajiona kabisa pre-season hii ambayo umefanya kule South Africa upo tayari na umeshaiva kwa ajili ya kukabiliana na Simba katika mchezo wa Ngao ya Jamii?
Mimi kitu nataka kusema sio kama Prince mwenyewe, ni timu. So us as a team tutapambana tu.
Kama wachezaji, hii morali ambayo mnaipata inatokana na kitu gani hasa?
Unajua kuna watu wanatusupport especially mashabiki wa Yanga. Unajua wanatumia message nyingi especially Instagram wapi, wanaonesha upendo. Sasa ukiingia pale uwanjani na wewe unakuwa na uwezo wa kupambana tu.
Mara mwisho nimefanya nawe interview kule Morogoro ukaniambia kwamba ukipata nafasi ya kucheza na Chama na Azizi utaichukulia poa hiyo nafasi. Hatimaye umefanikiwa. Kwanza unajisikia raha kiasi gani?
Nimefurahi, unajua ni wachezaji wakubwa, unajua I'm learning some things to them and na mimi nipo hapa kuongeza kitu kwenye timu. Sasa nataka kusema asante Mungu kwa kunipa nafasi ya kucheza na wachezaji kama hao Chama na Aziz.
Tutegemee nini sasa siku ya wananchi?
Mimi kitu nataka kusema nitapambana tu and
Tulie South Africa atatokea?
Mungu akipenda itawezekana.
Inshallah.
Yeah.
Asante.
Please, please, please.